Abiria apate injili. Kuna power. Ambia mwenzako kuna power.
Kuna power.
Kuna umeme nyuma yake, sawa? Huu umeme unaitwa spirit. Kuna roho inayosukuma huyu mtu, inayoamsha hisia za huyu mtu za kuiba, za kutokuwa na patience. Unajua kuiba ni kukosa subira, sawa? Mwizi huwa anakosa subira apate kitu kwa wakati wake, sawa? Sasa spirit inamharakisha achukue vitu ambavyo pia hata si zake. Sasa wakati ambapo mtu anakataa kuamini Mungu, si ati ni yeye amekubali ka spirit ka kutokuamini Mungu, ndiko kanako mdrive, kanako msukuma, ndio kanakwambia penda huyu, samehea huyu. Umewahi kusikia ndani ya moyo wako ka spirit kanakwambia Yesu samehe ndugu Michael. Akasema na venye alifanya, mimi sikubali, mimi sikubali, mimi sikubali. Ni ka spirit. Hello.
Hello.
Na ka spirit kana kuongelesha. Na wakati kana kuongelesha ukikubaliana nako, kwa maana mengine unakaamini. Unakaamini. Unakakubali. Kana kudrive. Lakini no message church today, have faith in Jesus Christ. Hallelujah. Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya. Kama kile kuwa na imani ndani ya Kristo. Kuna imani ndani ya watu, kuna imani ndani ya kazi, kuna imani ndani ya biashara, lakini kuwa na imani ndani ya Kristo. Ukiwa na imani ndani ya Kristo, Yesu amesema kwamba utaambia hata milima ing'oke iende, lakini watu wengi hatuna hiyo imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilivyookoka niliamini tu kwanza. Nilikuwa nilijiambia hivi, sitawahi kosa kanisa. Hata kama ibada itakuwa imeenda si inakaa mbaya namna gani, hiyo ni kitu nilijiambia. Na imenisaidia vitu vingi katika kukua kwangu kiroho. That is what I believe. Sasa Yesu anasema kwamba tuwe na imani katika Bwana. Mkristo hodari lazima awe Mkristo ambaye atakuwa na imani ndani ya Kristo. Atakuwa na imani kwa yale maneno Yesu amesema. Na hiyo kuwa na imani katika Kristo inalinganishwa na shield. Shield wanahitaji kwa Kiswahili. Inaitwa ngao. Amen. Ngao kitambo watu walikuwa wakienda kupigana walikuwa wanatengeneza mabati fulani, unachukua mabati alafu anaiweka ngozi juu yake. Sasa wakati ambapo anaenda kupigana kama ameshika panga, wakati ambapo mtu anataka kukata panga na anajikinga nayo apate nafasi pia mkate. Sasa Mkristo ambaye hana imani ni kama Mkristo ambaye anaenda kupigana na panga na hana ngao. Mtu akiachilia mshale huko anajua tu nimelenga hii. Wakristo wengi si wameacha Ukristo. Wengi si wameacha hata makanisa. Kitembea hata kwa hizi maploti hata hizi zetu, watu wamekaa huku kwa manyumba wanasema wachungaji ni wabaya, wachungaji ni wakora, hawana imani na Mungu. Lakini ukiwa na imani ndani ya Kristo, wewe utaenda whether watu wameanguka wote, wewe utasimama kwa sababu you have faith in Christ Jesus, not faith in man. Na mimi nimekuja hapa kuambia kwamba muwe na imani ndani ya Kristo Yesu. Kubaliana na yale ambayo Yesu amesema, na wewe utakuwa hodari. Na shetani anaogopa Mkristo yeyote aliye na imani. Mkristo aliye na imani, shetani anamuogopa kwa sababu anajua hata ukimgonga huyo atasimama. Hata ukimfanya nini Mkristo atasimama. Lakini wengi wetu tukigongwa na kakitu, ayo Ukristo ikae. Pastor aliongelesha hivi kwa hiyo kanisa. Ah, acha mimi niende, hata acha nirudi kwa dunia. Wewe rudi tu. Si mbaya, wewe rudi. Najua uzuri. Kwa hii dunia Mungu ametupatia power of choice. Ambia mwenzako power of choice.
Power of choice.
Ukiamua kukataa Yesu, Mungu hatatoka mbinguni akuja hapa.
Ati aseme sasa, anakungoja pale kwa hukumu. Hata ujisahaulishe, hata ujifanye hivi, hata ujifanye hivi, hukumu iko tu hapo. Charles, nasikia? Hata ujifanye ati sasa wacha nilewe sasa. Wacha nilewe, unajua watu wanapenda kulewa akisema wacha nilewe nisahau shida. Unajua shida ni kwamba ya kulewa ni kwamba ukishalewa, ukiamka hivi hiyo shida bado imekuondolea macho hivi. Sasa watu duniani ni kama wamelewa, wanajisahaulisha. Lakini Mungu anangoja kila mtu, hata shetani huyo anayesumbua maisha yetu, yeye pia atakuwa chini ya miguu ya Mungu akihukumu kwa yale mambo amefanya. Sasa wewe kama Mkristo, kuwa na imani ndani ya Kristo. Kuwa na makubaliano ndani ya moyo wako kwamba kile Yesu amesema hakika atakifanya. Hata kama kitachukua miaka ngapi, God will do it. Hallelujah. God will not fail you. Na hiyo ndio imani yetu. Hata watu wanatuuliza, no message mnasema Yesu anakuja, mbona hajakuja? Tunasema anakuja, hata anaweza kuja usiku. Maana hiyo ndio imani yetu. Hallelujah.
Amen.
Si Noah alihubiri 120 years. Hata sisi yetu haijafika. Yesu hajakuja kwa sababu bado anangojea wewe usiye na imani ndani mwake uamini. Imagine Yesu anasema 2000 years ago na bado tu God is counting 2000. Lakini sisi tukipata shida ya siku mbili, Mungu mimi ndawacha Yesu huyo, hata hiyo vitu wanasemanga ya wokovu hiyo sijui ni nini. Nakwambia hakuna mahali ambapo utapata ukweli isipokuwa ndani ya Kristo Yesu. Maana Yesu ni Mungu na alikuja na ni yeye peke yake. Hata mimi nashindwa watu wanapendaga shetani nini? Iliko. Wewe unajua saa hizi hata ukiamua kwenda kwa mganga ile vitu atakupitishia wewe mwenyewe hata utashangaa. Na watu wanapenda hivi. Eh? Hii yetu ya bure bure kuja uombe hapa wewe hutaki. Lakini utaenda kwa mganga akoroge hata mavi ya umbwa akupatie na akwambia nenda kula na ukule. Akupatie mfupa ya nguruwe, akupatie, imagine mfupa yenye imekufa ubebe kwa shingo na wewe unatembea nayo namna hii. Are you normal?